Wengi anapokutazama maisha yako, anamaliza maisha yako.
And therefore, so many people, when they look at your life, they conclude your life.
Anakuona leo jinsi ulivyo, anakutazama, anaona mwisho wako utakuwa hivi.
They look at you the way you are, and they check you, and then they look at your end. This is what it will be.
Lakini mchana wa leo ambia mtu ya kuwa usinitazame jinsi nilivyo, Bwana anashughulika juu ya maisha yangu.
This afternoon, I want to tell you that don't look at me the way I am. The Lord is after my life. He is after my life.
Yawezekana unaniona leo sifai mbele yako, naonekana kitu bure, lakini kuna Mungu mbinguni anayeshughulika.
It's possible you're looking at me today that I'm not worthy before you. Maybe I'm useless. But there is a God in heaven that is there for you.
Kesho yangu haitakuwa kama leo.
My life will not be the way the same today.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na katika maisha Mungu huweka mwanadamu kwa mtihani.
And in life, God gives an exam to a human.
Wakati mwingi kuna wengi wameishia masomo nusu, walishindwa masomo, wakashindwa mitihani, wakakimbia walimu au wakakimbia shule.
So many people, maybe they are ended their exams at end, they were not able to finish it. Maybe their exams were so hard. And they ran away from teachers. They ran away from school.
Lakini maisha ni shule na kuna mtihani ambao hauwezi kukimbia, hauwezi kukwepa.
But life is a school. And there's a test that you cannot run away from it. You cannot escape.
Lazima ukalie kiti cha kufanya mtihani, aidha ushindwe au usimame.
You have to sit on that chair to and sit for the exam. Either you fail or you stand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.